Habari mpenzi mtazamaji wa King Soloko TV popote pale ulipo. Katika habari zilizotufikia hivi punde ni baada ya juhudi kubwa kufanyika katika utafutaji wa submarine iliyopotea katika bahari ya Atlantic ambayo ilikuwa ikifanya shughuli zake za utalii kwenda kuona mabaki ya meli ya Titanic yaliyozama katika bahari hiyo kuweza kugonga mwamba. Hivyo watu wanaosadikika kuwa watano wameweza kupoteza maisha. Kampuni binafsi ya Kimarekani ya OceanGate imeweza kutoa taarifa rasmi leo, na msemaji amesema kuwa hivi sasa tunaamini mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Stockton Rush Bwana Shahzada Dawood na mtoto wake Suleman Dawood pamoja na Hamish Harding pamoja na Paul Henley wameweza kupoteza maisha. Msemaji huyo amesema mioyo yao ipo pamoja na roho zote tano na wanafamilia katika wakati huu mgumu. Tukio hilo limetokea kuanzia wiki iliyopita siku ya Jumapili baada ya submarine hiyo kuweza kupotea, ambapo ilikuwa imeenda kufanya ziara yake katika bahari ya Atlantic kuona mabaki ya meli ya Titanic iliyozama miaka mingi iliyopita. Hayo na mengine mengi, jipatie habari zetu za uhakika hapa hapa King Soloko TV. Chao.